Ndio fomu ya kutolea matangazo yake, matokeo yake kwa upande wa ubunge. Na kama tulivyoona katika matokeo yaliyopata, chama cha NLD kama nilivyokuwa napitia kimepata kura 26 sawa na asilimia 0.10. Chama cha NRA kimepata kura 28 sawa na asilimia 10.11. Chama cha DP kimepata kura 72 kati ya kura zilizopigwa sawa na asilimia 0.27. Chama cha Jahazi Asilia kimepata kura 75 sawa na asilimia 0.28. Chama cha NCCR Mageuzi kimepata kura 255 sawa na asilimia 0.76. Chama cha CUF kimepata kura 1009 sawa na asilimia 5.8, na Chadema mgombea wake amepata kura 5134 sawa na asilimia 19.34. Na Chama cha Mapinduzi kimepata kura 19,947 sawa na asilimia 75.14 ya kura zote zilizopigwa zilizokuwa halali. Na kutokana na hilo, namtangaza rasmi Mheshimiwa Samwel Sitta kuwa ndiye mshindi wa ubunge wa jimbo la Urambo Mashariki. Naomba kupongeza sana, asante sana. Niwashukuru nyote kwa jinsi ambavyo mmeshirikiana na tumesaidizana tukamaliza kazi hii vizuri.
Nafikiri ndugu Alfred Masaka umepata kusikia jinsi hali ilivyokuwa hapo usiku wa saa 9:30.
Sawa kabisa Kabendera, na bila shaka Watanzania kote wameipata vizuri kwamba Mheshimiwa Samwel Sitta amerudi, ametetea kiti chake kwa ukamilifu kabisa.
Ndiyo, kama ilivyokuwa matokeo haya yalikuwa yanatarajiwa sana katika mitaa mbalimbali ya jimbo hili la Urambo Mashariki, kama nilipokuwa nazunguka ili niweze kupata yale na yale ambayo yanazungumza na baadhi ya wananchi. Kilichokuwa kinasubiriwa hasa zaidi, shauku ilikuwa ni kwa ajili ya wale wa madiwani ambao upande wa ubunge haikuwepo na labda changamoto ya aina yoyote, kama ulivyopata kusikia kwamba akapata kura 19,000 na mpinzani wake wa karibu alikuwa na 5,000. Kwa hiyo wananchi nimezungumza nao mara kwa mara wakisema kwamba kwa upande wa ubunge sisi hatuna wasiwasi, tunaangalia hali ya madiwani jinsi itakavyokuwa, na ni kweli kwamba kuna kata kadhaa ambazo zimekwenda katika nafasi ya upinzani. Kwa hiyo hasa kwa upande wa wananchi walikuwa ili la upande wa mbunge hawana wasiwasi nalo, kutokana na jinsi walivyokuwa wana imani naye na walivyokuwa wanasema, na hasa zaidi ambacho kilichoweza kuvutia, waliweza kumpa jina jipya ambalo wamesema kwamba yeye ni chuma cha pua. Kwa hiyo nilipokuwa napita mitaani wanasema chuma cha pua hana wasiwasi, chuma cha pua hana wasiwasi, chuma cha pua hana wasiwasi. Kwa hiyo kutokana na hayo matokeo, nafikiri unaweza ukaona picha kamili ilivyo na jinsi wananchi wa jimbo la Urambo Mashariki walivyokuwa na imani na huyo mbunge wao. Na kama ulivyomsikia msimamizi huyu Bwana Justus Murai, tunatazamia tena muda si mrefu kuweza kupata matokeo ya ubunge katika jimbo la Urambo Magharibi. Na hili jimbo kama ulivyosikia wanapokea matokeo katika hali ya masikitiko.